Serikali kupitia Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya afya imejipanga kuandaa mikakati ya utoaji wa uelewa na huduma za matibabu ya mara kwa mara itakayosaidia kumaliza matatizo ya macho ambayo yanaendelea kuathiri wananchi wengi hapa nchini. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa kambi ya uchunguzi wa macho kwa awamu ya pili katika hospitali ya KMKM Kibweni inayoendeshwa na madaktari kutoka taasisi ya Vision for Puma ya Ujerumani, Mkurugenzi Mkuu Wizara ya Afya Zanzibar Dr. Amuru Suleiman Mohamed amesema kufanya hivyo ni mwendelezo wa kuondosha matatizo ya macho yanayowakabili wananchi ambayo yanaweza kuepukika.
Na kwa takwimu zetu zinaonyesha kwamba sababu kubwa inayochangia upofu wa matatizo ni tatizo la mtoto wa macho, yaani cataract, ambayo inachangia kwa 0.5%. Na kwa sasa takwimu zinaonyesha tuna jumla ya wagonjwa 4500 wanasumbuliwa na tatizo hili hapa Zanzibar. Lakini takwimu pia zinaonyesha jumla ya wananchi 9,000 wanaugua matatizo mbalimbali ya macho hapa visiwani kwetu. Ndugu wananchi na ndugu viongozi, idadi hii ni kubwa sana na tunaishuhudia katika mahospitali yetu ambayo mara nyingi huwa yanakumbwa na wagonjwa wengi ambao wanakuja kupata matibabu kwa matatizo mbalimbali ya macho. Sasa lakini pia sababu ya pili inayopelekea upofu ni maradhi ya sindikizo la macho, kwa kitaalamu tunaita glaucoma, ambayo yenyewe huchangia kwa 0.4% na inakisiwa jumla ya wananchi 2250 hapa Zanzibar wanaugua tatizo hili la glaucoma. Lakini tuna sababu nyingine ni uhakiki mbaya wa mwanga machoni, kitaalamu tunaita refractive errors, ambayo yenyewe inachangia 2.5% ya matatizo ya wananchi wote ambao wana matatizo ya macho hapa Zanzibar. Lakini tuna matatizo mengine ya pazia la jicho yanayoletwa na tatizo la sindikizo la moyo, yani hypertension, lakini na tatizo la kisukari, yani diabetics.
Akifungua kambi hiyo, mkuu wa kikosi cha KMKM Komodo Azana Hassan Msingiri amesema hii ni awamu ya pili ya kuweka kambi hiyo ambayo wananchi hupatiwa vipimo na matibabu bure, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za serikali za kutoa huduma hizo bure.
Jitihada za serikali ya Mapinduzi Zanzibar awamu ya 8 kuona kwamba matibabu bure, kwa hiyo kila sehemu ni bure. Matibabu haya tunapata hapa hasa kwa upande wa operation. Operation wa jicho kama pale Aga Khan sasa hivi unakwenda 3 millions na mahospitali mengine 2 point something, lakini mpaka 3 millions. Kwa hiyo sisi hapa tunafanya matibabu hayo bure kwa sababu ya maelekezo ya rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Amekula kiapo kwamba wananchi wake wote watatibiwa bure, iwe matibabu ya gharama yoyote.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa taasisi ya Vision for Puma Dr. Frank amesema kwa kushirikiana na timu yake yenye zaidi ya madaktari bingwa watano wamejipanga katika kuhakikisha kuwa awamu hii wanahudumia idadi kubwa ya wananchi watakaofika katika kambi hiyo ili kuona tatizo la afya ya macho linamalizika nchini. Akisoma risala ya hospitali hiyo, Dr. Hussein Khamis Othman amesema katika awamu ya kwanza kambi hiyo jumla ya wagonjwa 15,115 wamepatiwa matibabu mbalimbali.
Katika awamu ya kwanza ya kambi hii, jumla ya wagonjwa 15,115 wamepatiwa matibabu mbalimbali. Kati ya hao wagonjwa 625 wamefanyiwa operation mbalimbali za macho, ikiwemo operation za kutoa mtoto wa jicho na operation nyingine. Afande Mkuu wa KMKM, matibabu yote hayo yametolewa bure pasi na mwananchi kuchangia kiasi chochote, na pale ilipohitajika gharama za uendeshaji, uongozi mkuu wa KMKM na hospitali yake ndio ulikuwa ukichangia gharama hizo.